Kamili wa imani. Ya Rabbi twako achia kula muofu wani, oh, wewe tatu hukumia duniani. Ya Rabbi twako achia kula muofu wani, oh, wewe tatu hukumia. Rabbi twako achia wewe tatu hukumia. Ni yeye kwetu, ni yeye tuloachiwa na Sheikh. Oh, ni yeye kwetu, ni yeye tuloachiwa na Sheikh. Sheikh Samiri, ni yeye tuloachiwa na Sheikh. Oh, Sheikh Samiri ni yeye tuloachiwa. Ni yeye kwetu, ni yeye tuloachiwa na Sheikh. Oh, Sheikh Samiri ni yeye tuloachiwa. Sisi tunaye Murabi Sheikh Samiri Sadi, oh, mkamili wa imani, mcha Mola raha. Sisi tunaye Murabi Sheikh Samiri, oh, mkamili wa imani. Somjua ni nani, sifa zilizo ene. Oh, somjua ni nani. Maulidia tazidi na nyuma hayataro. Oh, umiema Wahabi na huku wakilala. Maulidia tazidi na nyuma hayataro. Oh, umiema Wahabi na huku wakilala. Maulidia tazidi na nyuma hayataro. Oh, umiema Wahabi.
Huku akilalama
Ni yeye kwetu, ni yeye tuloachiwa na Sheikh. Oh, Sheikh Samiri ni yeye.
loachiwa na
Ni yeye kwetu, ni yeye tuloachiwa na Sheikh. Sheikh Samiri ni yeye.
Loachiwa na
Somjua ni nani, sifa zilizo ene. Oh, somjua ni nani.
Sifa zilizoenea
Maulidia tazidi na nyuma hayataro. Oh, umiema Wahabi na huku wakilala. Maulidia tazidi na nyuma hayataro.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ustadhi Zuheri Hassani, ni mwalimu wa madrasa katika eneo hili la Lukozi. Tulikuwa kwenye mfululizo wa hadhara zetu za Maulidi, hadhara ambazo zilianzia kuanzia siku ya Alhamisi kwa kuwapokea mashehe zetu kutoka maeneo mbalimbali, mudiri wa Shamsil Maarif Lislamia kutoka Tanga, hal kadhalika Shekhe Yusufu Muhammad Kidago kutoka Dar es Salaam na mashehe mbalimbali, ambapo Alhamisi ilikuwa ni mapokezi, Ijumaa kulikuwa kuna jambo kubwa la samai, Jumamosi kulikuwa kuna maonyesho ya watoto ya kiilmu mbalimbali.
Na leo ndio siku ya kilele cha hadhara ya Maulidi, na hivi mtazamaji unavyoona mashekhe tayari wako mbele zetu, wametoka kwa ajili ya kuelekea kwenye uwanja wa hadhara. Wako mashekhe zetu mbalimbali wametoka, ikiwa tayari sasa rasmi wanatoka katika nyumba ya Sheikh Abdallah Jamzuri ambaye ndiye mwenyeji wao mkuu na ndiye shekhe wetu katika eneo hili, wakiwa tayari mashekhe wanatoka wakiwa wanaelekea katika uwanja wa hadhara ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naona naam, tunaye Sheikh Msingida hapa anaweza kutueleza chochote kuhusiana na hadhara hii ya Maulidi. Karibu Sheikh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiukweli hadhara hii ni hadhara tukufu. Kwanza ni hadhara ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile hadhara hii imekusanya mashekhe mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya hadhara hii tutapata faida nyingi nyingi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba sisi ambao tunakwenda katika hadhara basi tuwe na simu zetu za kurekodi, tuwe na kalamu zetu za kuandika kama tutakuwa nazo na karatasi. Kwa hiyo hadhara hii ni hadhara kubwa, ni hadhara ambayo inatoa manufaa mengi kwa watu. Watu wanapata elimu mbalimbali, sio Tanga hii wala sio Lukozi, ni dunia nzima inafaidika kwa hadhara hii endapo mtu atakusudia kuifuatilia inshallah. Assalamu alaikum wa afwa minkum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Ndiyo, pia tunaye mwalimu Alu Kisimbo ambaye naye huwa anatoka Dar es Salaam. Kilichomleta ni hadhara ya Maulidi, naye tumsikilize anatuambia nini katika jumuiko hili la hadhara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nilivyokwisha kutambulishwa, mimi naitwa Alu Rajab Kisimbo, nimetokea Dar es Salaam Ahbabu Rasul makao makuu. Tumekuja kwa ajili ya kujifunza. Hii ni hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo huwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Yako mengi yanayopatikana katika hadhara hizi, yako mengi ambayo tunajifunza kutokana na hadhara hizi, na ndio maana watu wametoka sehemu mbalimbali. Sisi tumetoka Dar es Salaam, lakini watu wametoka kila pande katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kujifunza mambo mengi ambayo yanapatikana yanayoambatana na hadhara hizi. Tunawakaribisha wale ambao hawajahudhuria, tunawakaribisha sana. Yako mengi sana ya kujifunza, ziko ilmu nyingi zinapatikana. Kwa hiyo tumeacha shughuli zetu hasa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo insha Allah tunawatakia kheri wote waliohudhuria na tunawakaribisha sana. Karibuni.
Aya, tunashukuru sana. Huyo ni mwalimu Kisimbo, lakini pia tunaye mudiri wa Ainul Mudarrisin kutoka kule Dar es Salaam, Sheikh Mbwera yuko hapa, na kilichomleta ni hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tungependa tusikie lolote kutoka kwake. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala a'lamil muallimin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hizi ni hadhara muhimu, ni hadhara za kutengeneza Waislamu na ni hadhara ya kutengeneza imani. Imani zinazidi na baraka zinazidi na fatwa, ili mradi kila jambo linakuwa ni zuri. Kwa hiyo nilikuwa nakuombeni wote mtakaoona hii, basi musiache kuhudhuria hadhara kama hizi, sababu zinatengeneza mioyo yetu, inatengeneza mioyo yetu, inatengeneza matendo yetu ya kila siku ya dunia na akhera. Kwa hiyo hadhara kama hizi zinapofanyika, basi tusisidharau hadhara kama hizi, tusizidharau kwa sababu zinatengeneza mioyo yetu, zinatengeneza dini, zinatengeneza maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nilikuwa napenda mufikirie. Inshallah. Salamu alhamdulillah.
Wapenzi Waislamu wote duniani kokote mlipo, Hii ni hadhara ya Lukozi ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika viwanja vya Lukozi. Hapa tuko na mashehe wetu wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo nje ya nchi ya Tanzania. Hapa ni zafa ndogo ya kupeleka mashehe uwanjani kwa ajili ya kuanza hadhara yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunapeleka wageni wetu uwanjani kwa ajili ya kuanza hadhara yenyewe iliyokusudiwa ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Jumanne Idi Majaliwa, ni ustadhi wa madrasati Shamsul Maarifi hapa Lukozi. Mimi ndio ustadhi wa Shamsul Maarifi Lukozi. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha vijana wenzangu wengine kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad kwa hapa Lukozi.
Jana kunifuata. Wapenzi wa Islamu, kama mnavyoona ni zafa hiyo ya mashehe kutoka sehemu mbalimbali katika kijiji cha Lukozi hapa Lushoto leo Jumapili tarehe 19 mwaka huu 2021. Ni Saimu Gwao Online TV, fuatilia katika hadhara kubwa ambayo inaelekea katika viwanja vya Lukozi. Kama mnavyomuona Sheikh Abdalla, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Samiri Mudiru wa Shamsu Maarifa hapa wakiwa wanaongoza zafa hiyo inaelekea katika viwanja vya hadhara. Ujumbe wa mashehe kama mnavyoona ndio unawasili katika viwanja vya Lukozi tayari kwa ajili ya hadhara ya Mtume ambaye inatarajiwa kuanza muda si mrefu. Viongozi kutoka sehemu mbalimbali wamewasili katika mji wa Lukozi tayari kwa hafla hii ya Lukozi, Maulidi ya Lukozi ambayo yako chini ya Sheikh Abdalla Jamzuri. Basi viongozi wamewasili tayari katika ukumbi wa katika viwanja vya Lukozi tayari kwa ajili ya hadhara ya Mtume, ambapo Sheikh Abdalla kama mnavyomuona Sheikh Abdalla Jamhuzi, Sheikh Abdalla Mjeuzi ambaye yeye ni mwenyeji katika huu mji wa Lukozi yuko tayari kwa ajili ya kuendesha mkutano huu. Mpenzi watazamaji wa Saimu Gwao popote mlipo, leo tuko katika kijiji cha Lukozi wilaya ya Lushoto. Ni Jumapili tarehe 19 mwaka huu wa 2021.